Karibuni kwenye channel yangu ya mapishi. Leo nitaonyesha jinsi ya kutengeneza chapati za maji na mboga mboga. Kwa nayo mpaka mwisho wa video hii upate kuona. Utahitaji kitunguu maji kimoja, hoho, carrot, chumvi, iliki. Nitatumia mayai matatu, mafuta pamoja na unga wa ngano. Tutachanganya kila kitu, tutaanza kutia vitunguu, kisha tutatia hoho, carrot, chumvi na iliki kwa pamoja. Kisha tutakuwa tunatia mayai, tutatia yote matatu kwa wakati mmoja. Alafu tutachanganya. Kisha tutakuwa tunaongezea maji mpaka unga utakapokuwa sio mzito sana wala sio mwepesi sana. Kwa hiyo tutaendelea kuchanganya mpaka kila kitu kichanganyike vizuri. Ukishachanganya unga wako utakuwa kama hivi, sio mwepesi sana wala sio mzito sana. Kwa hiyo ukishaona hivi itakuwa tayari kwa ajili ya kuchoma. Utachukua frying pan na kulipakaza mafuta kama hivi ili chapati ya kwanza isiungue. Kisha tutakuwa tunamimina unga. Kisha utakuwa unatia kama hivi. Utakuwa unahakikisha imesambaa kote. Kisha tutasubiri hivyo upande mmoja na tutageuza upande wa pili. Ukishageuza upande wa pili, tutatia mafuta pembeni na kwa juu kidogo. Alafu tutakuwa tunaigeuza ili mafuta yaenee kote. Tutakuwa unaizungusha hivyo polepole ili mafuta yaenee kote. Ikisha hivyo upande wa kwanza, tutageuza tena upande wa pili kama hivi. Tutaendelea kuigeuza mpaka tupate rangi tunayoitaka, na rangi nzuri ni brown. Kwa hiyo nitaendelea kuipika mpaka ikiwa ya brown na chapati itakuwa tayari. Utarudia hivyo hivyo kwa unga wote uliobaki na chapati zako za maji zitakuwa tayari. Chapati zetu sasa ziko tayari. Kama umependa recipe hii, usisahau kulike, comment, subscribe na kushare kwenye channel yangu. Tukutane tena kwenye video inayokuja.